Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu maalum cha kuelezea mambo mbalimbali ya msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mwaka 2018 na kuelekea mwaka 2019. Katika kipindi hichi leo hii nitakuwa naye kocha wa klabu ya Dar Young Africans Mwinyi Zahera. Karibu sana studio.
Ah, starehe bwana, starehe.
Kwanza tuanze kabisa, msimu ndio umeisha. Labda unafikiri mipango yako ambayo ulikuwa umejiwekea katika msimu huu mambo yameenda vizuri?
Bo, mambo yanaenda vizuri kufuatana na kipindi hii. Nadhani kama wakati tulianza ligi hii mwanzo wa mwaka, sijue kama kuna watu tukahesabia watu 10, ukauliza watu 10, kama sijui kama kuna watu 5 wanaweza kukwambia ligi hii wakati tulianza tunapaswa kumaliza nafasi ya pili. Nadhani haiwezekani. Nadhani kama watu 7 8 watakwambia kipindi hii tukamaliza nafasi ya 5 ya 6 ingekuwa vizuri sana. Ila namna tuliofanya, nashukuru Mungu, nashukuru wachezaji wangu walifanya kazi makubwa, ni neno kubwa sana wenyewe waliofanya.
Mara nyingi ukifungwa ulikuwa unalalamika katika mechi zako nyingi sana, lakini ukishinda unakuwa kimya. Hii ilikuwa vipi?
Mara mingi nikifungwa nalalamika na kufungwa ya kutuibia.
Una ushahidi wa kuibiwa?
Yeah, tuko na ushahidi.
Kama upi?
Ushahidi ni kusema kama tunaingiza goli 2 wanatukatalia, tunapata penalti 3 wanatukatalia, wakati ya goli ya offside wanaitika tunafungwa. Hautalalamika. Simba alitufunga, tulilalamika. Lipuli alitufunga, mlisikia tunalalamika? Mechi 2 Lipuli anatufunga, mlisikia tunalalamika?
Hapo hapo labda kuhusu haya malalamiko, maana mara nyingi umekuwa ukizungumza tu katika vyombo vya habari kwamba tunalalamika, tumeonewa katika mechi zetu, lakini kama nilivyokueleza awali kwamba mechi nyingi zile ambazo Yanga inakuwa inapoteza. Je, mmeshawahi kuandika kama klabu kupeleka kwa vyombo husika kwamba tunaonewa kwenye mechi hii na hii, ukitoa kulalamika tu kwenye vyombo vya habari?
Sasa ukapeleka barua ya kusema tunalalamika, wanatuibia, wanatuzurumu, wanafanya hivi, watakujibia nini gani? Kuko reglement inasema kama ikakuwa kama wanawazurumu andike barua. Hakuna reglement inasema vile. Hakuna nani ni yoyote ya CAF, ya FIFA, ya ligi yoyote duniani ya kusema kama wakawazurumu wa refere, wakazurumu kumipango ya kuwatilia mamechi hivi karibu karibu, wengine wawatilie mpango mzuri. Hakuna ile inasema vile. Donc kineno moja tu ni kusema inafaa kuonesha watu muangalie nyi wenyewe mambo gisi nafitikana, namna gani warefere wanafanya, namna gani wanafanya, si mpango wetu na mpango wa wengine unafanywa hivi.
Kiujumla msimu ulikuwaje kwako? Je, malengo yako umetimiza?
Malengo ni nini?
Malengo ni objective.
Objectif. Ya, objectif iko juu sana. Inatimiziwa kusema kama inatimiziwa juu sana. Sababu gani? Sababu si mwaka huyu kufuatana na timu gisi ilikuwa, matatizo ya timu, wachezaji awiko, tunafanya pre-season wiki 2 olea wiki 5, tunafanya pre-season wiki 2 olea wiki 5. Siaonaka duniani timu yenyewe inafanya pre-season mbele ya ligi kwanza, mfanye nani kempo wiki 2, haiko wake. Unaposha wiki 5, wiki 6 njo mnafanya pre-season. Mechi tunafanya wiki 2 tunamaliza wa pili. Iko maajabu sana. Maajabu sana. Ile objectif yetu ilikuwa tufanye ligi moja tukatoka tukamaliza watano au wa sita, antuka itakuwa fasi mzuri kufatana na problem ya team, kufatana na problem ya pesa ya team, kufatana na wachezaji walikuwa team.
Umekumbana na vitu vingi sana katika msimu huu.
Kukombana.
Umekumbana na vitu vingi sana katika msimu huu.
Ndiyo.
Kikubwa ni fedha. Kuna wakati mnakwenda kucheza wachezaji hawana fedha, na iliwahi kusikika kwamba ulikuwa unatoa kiasi chako cha pesa mfukoni kuwapa wachezaji.
Fedha. Yeah. Sana, mingi sana, alitoa mingi sana.
Wewe ulikuwa unapata wapi pesa hizi? Ilikuwa mlipo.
Natoa pasi, natoa, natoka wapi?
Ulikuwa unapata wapi hizi fedha?
Unajua miaka ngapi mimi nacheza Ulaya? Professional. Unajua miaka ngapi mimi nacheza Ulaya mchezaji professional? Division 1, Division 2 ya Ulaya. Miaka ngapi nalicheza? Unajua? Miaka ngapi mimi nafundisha national team ya Congo? Unajua? Mshahara wangu wa national team unajua? Sasa utaniuliza pesa unatoa wapi? Naenda kuiba.
Labda wakati unatoa hizi pesa ulikuwa unajua kwamba kuna siku zitarudi, au ulikuwa unatoa tu kwa mapenzi kwamba unaisaidia timu?
Natoa kwa mapenzi. Pesa yenyewe mchezaji anakuja ananiambia coach, niko na problem. Nyumbani iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mimi najua mshahara wa mchezaji, najua sasa yenyewe na hatapata mshahara wakati mimi nampatia ile pesa.
Mchezaji najua hawezi nirudishia. Saa ingine hawezi kunirudishia. Mimi akaona roho mzuri atanirudishia. Ile wakati ile siwezi kusema kama nampa na roho ya kusema atanirudishia. Mtu wa nani wa mamba wa staff huyu fulani nani ule mwenye kubeba mampia wa nini anakuya nyumbani kwangu niko na hivi. Okay? Wakati ananiambia coach niko hivi niko na hivi. Najua kama nikampa eske anaweza kunirudishia ile pesa na nyomba. Hawezi kunirudishia. Nampa, najua tu Mungu mwenyewe ndio ataamua.
Kuelekea mwishoni mwa msimu ulisafiri na mshambuliaji Makambo kuelekea Guinea kwenye klabu ya Horoya.
Ndio. Ya.
Kukawa na maneno mengi sana, zikaonekana picha Makambo akisaini, lakini huku uongozi ukisema kwamba bado mambo hayajakuwa sawa.
Ndio.
Sasa mambo hayajakuwa sawa.
Viongozi wakasema ndio.
Sasa tuweke wazi, nini kimetokea kuhusu Makambo na mkataba wake na Yanga upo vipi, na ile hali ya kucheza Yanga kwa mkopo ikoje?
Ya. Aya, ya kwanza Makambo alikuwa mchezaji wa Lupopo.
Yeah. Ndio.
Alimaliza contract yake Lupopo, wakamalizana. Mimi nikabeba Makambo, wakati anakuja hapa agents wake akanipigia simu, coach, niko na mchezaji mmoja hivi alikuwa anacheza Lupopo nani. Mimi yes, nakala Ulaya, nakuya ku national team na narudia Kongo. Ligi ya Kongo sijua wachezaji wa nini. Wananionyesha na nauliza coach wa TP Mazembe, unajua Makambo? Nauliza coach wa national team Ibenge, Vita Club, unajua Makambo? Wale wote wawili tuko nao mu national team. Na wauliza, wananiambia najua mchezaji yule alikuwa Lupopo hivi, aliingiza goli mingi hivi na hivi. Okay. Agent wake alinisema ni mzuri na okay. Twende. Makambo iko na contract na nani? Alikuwa Lupopo, contract yake inamalizika. Okay? Kisha Kongo kuna kuwaka mchezaji hata akakuwa Lupopo. Meiko mchezaji wa mtu tena. Wa president wake wa ile club yenyewe alitokea Kinshasa mbele ya kwenda kunani. Unasikia? Ndio kama anatoka Lupopo anarudia mchezaji wa club yake kidogo yenyewe alitokea. Unasikia? Wakati tuna nani tukasema okay, Makambo shie tunaweza kumkamata kumnunua kwa miaka hii miwili.
Miwili.
Tunampatia contract na Yanga miaka hii mbili.
Miwili.
Sasa hapa nasikia watu wanasema Makambo alikuwa mkopo hivi. Sasa mnaweza kuuzisha mchezaji mwenyewe alimkopesha? Makambo alikuwa mchezaji wa kukopesha. Ya pili sasa.
Labda kocha hapo. Yeah, okay.
Makambo unauliza Makambo anaenda nani? Makambo wakati hii nani AFCON ya watoto 17 wanakuja hapa, ule president wa Guinea anapikia nani coach nayo wa national team wetu wa Kongo Ibenge, bwana unitafutie nani striker moya kule Kongo kule.
Yeah.
Wakamwambia sasa unatafuta striker Kongo, sio huko Kongo moya anacheza pale muko Guinea.
Okay, yeah.
Nani uliza nani ya, Yanga African kuna mkongomani pale anacheza. Mbona anamwambia mbona ukocha wa Yanga nani namuonaka hapa hoteli anakuja kwa ule president wa federation. Kila mara namuona iko na president wa federation, même president wa federation ni siku moja alimsalimia akamwambia coach wetu wa national team huyu na. Wakaniuliza sasa ile swali Makambo, nikamwambia ya muangalie manani yake. Wakaangalia YouTube, wakaangalia mechi yake hapa tulicheza juu, walikuwa wanacheza AFCON na Azam, tunacheza league, wakaangalia. Wakasema mchezaji shi tuna nani? Wakaleta proposition chini sana. Baka tukasema hata mwe huyu mchezaji anaingiza magoli hivi, mnasema vitu hivi.
Hapo hapo kocha. Hiyo ofa ilikuja kwako wewe kama kocha au kwa uongozi wa Yanga?
Ile ofa inakuja kwangu, mimi naambia viongozi.
Okay.
Unasikia? Namwambia mzee Mashauri. Tunatoka wapi? Tunatoka kucheza ligi kule. Tunatoka kucheza mechi moja hivi. Turudia na mzee Mashauri gari moja. Ile saa viongozi wa mpya hawiko, hawakukua. Kulikuwa ile kamati ya wale wenye walikuwa kungoya nani kuwe election ifanyike. Nikamwambia mzee Mashauri, unaona Makambo iko hivi wanatia kiasi hivi hivi hivi. Kwanza akashangaa. Ile kiasi nilimwambia, akashangaa.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Ya, siwezi sema iko nani secret ya club, siwezi kuambia kiasi fulani. Namwambia kiasi, akashangaa ni mingi sana. Unasikia? Kufatana na ile tuishie tulimtoa Makambo. Inafika karibu mara 10. Akashangaa sema hapana. Coach, hii pesa mingi sana.
Sasa kocha.
Ngoja nikwambie. Sasa wakati wanaendelea kusema ile nani, nikawaambia bana, ofa hapo ya mwisho ni hivi. Mimi nikawaambia, mimi nawaambia hii kama waleti hii twa. Unasikia? Na wale ile nikawaambia wakaitika.
Nikamwambia msema mashauri. Unasikia? Nikamwambia msema mashauri, na wakati tunaenda kucheza Musoma. Sasa si nani ya mpya inakuwa? Hii nani komisi ya mpya. Nikamwambia president wa mpya. Nikamwambia banaleta nani hivi? Wanaitika. Akaniambia coach, pesa nyingi sana. Unasikia? Akaitia, akatosha mu euro. Unasikia? Akaitosha mu euro, haiko mu dola. Euro, wanalipa mu euro. Akaitosha mu euro, yeye mwenyewe akaitia mu shilingi. Akaniambia nani hivi mu shilingi? Mimi nikamwambia ndio. Wanaitika. Akaniambia sawa. Unasikia? Kwisha. Ni tukarudia hapa ile nani akasema ku club ile timu yaandike barua ya kusema kama hii shi tunawapa hivi. Wakatuma barua ya kusema kama tunaitika hii montant mnaita hii kiasi, ila mchezaji akuye tufanye control. Barua iko ku club.
Okay.
Unasikia? Mchezaji akuye tufanye control. Nikaambia naenda na mchezaji kuangalia ile mambo ya control hapo. Unasikia? Sikia.
Kitu kimoja kocha. Umesema Makambo ana wakala wake.
Wakala wake.
Wewe ni kocha. Sasa imekuwaje wewe kocha ukaenda badala ya wakala wa Makambo kwenda kule kwenda ku?
Makala wa kocha alienda.
Kwa hiyo mlikuwa mpo wote pale.
Makambo mane agent wa Makambo alikuwa. Agent wa Makambo anasumulia mambo ya nani? Mshahara wa Makambo, avantage ya Makambo.
Okay.
Unasikia?
Kwa hiyo wewe ulikwenda kwa niaba ya Yanga.
Mimi nalienda juu ya control ya mchezaji na gisi wanasema kama watanani watafanya ile mambo wanasema.
Kama timu.
Unasikia? Mambo ya Yanga. Mimi sikwenda mambo ya agents ndio na Zahera ndio nani? Agents ndio anafanya nini? Anafanya kazi ya mshahara wa mchezaji, ma avantage ya mchezaji, mtamlipia ndege, tiketi 10, mtampatia nyumba, mtampatia gari, kama unampa na mwanamke mpe. Unasikia? Ile ni agents. Me ila ile nalienda juu ya kuangalia mambo ya control banini. Mimi niko professionnel. Unasikia? Yeah. Mchezaji anaweza kuja hapa akasema bo, mnaona bo, lakini tunaona kwanza nani yake inafanya hivi iko hivi, kufatana na hii capacity ya kupumua iko hivi kwa nini? Me kwa hii juu si tunaweza kumkamata tutamunani, me tunaweza kupunguza bei. Unasikia?
Ndio.
Yeah. Sasa mie nikasema twende niangalie control vile vitu yote. Unasikia?
Okay.
Tukenda. Naenda sikuongeza hata elfu hii moja au kupunguza elfu hii. Mambo yote balisha sikizana na timu pesa ya kulipa. Unasikia? Balisha yua pesa yote, timu inaandika barua, tunamtuma mchezaji, okay, mfanye control na tunaitika ile mulisema ya kulipa. Kama control iko mzuri, mtutumie barua ya kusema kama okay, control nzuri, tuwatumie namba ya account yetu, mtutumie pesa yetu. Barua iko yenye timu ya Yanga inaandika. Unasikia? Na ile ile kiasi yenye walisema yenye Yanga aliitika. Unasikia? Mtu anapenda ende Yanga waulize kama hawana ile barua.
Tuweke wazi sasa, Makambo amesaini Horoya au hajasaini bado?
Makambo alisanya Horoya, alisanya. Ya. Ye mwenyewe aliwaambia juzi hapa. Aliwaambia je, mie naisha malizana na Horoya nani hivi hivi. Alisema. Unasikia? Sasa kuna mtu mmoja anasema wa kiongozi mmoja hivi wa Yanga. Sasa Zahera alienda na mchezaji akwenda kunani atukumtuma asanye mchezaji. Mimi sikumtuma, mimi sikumsanya mchezaji. Mchezaji wakati mwe mlishasema mnaitika ile pesa, okay? Wawatumie tu jibu ya control. Okay? Wakamtumia jibu ya control, mtutumie mnani, mtutumie barua kusudi sie tuwatumie namba yetu ya konti, mtutili pesa yetu. Sasa ile ya kusanya ni sio mimi, ni agents na mchezaji kwa kusanya na timu haina tena nani? Haina nani Yanga. Yanga na ile timu iko na wanapaswa kusanya convention.
Convention, unajua convention de transfert. Convention ya transfert ni ile unatosha CTI, certificat international de transfert, ile mkataba njo Yanga na wale viongozi wa nani wa Horoya munasinya me contract ya mchezaji wenyewe wanasikilizana mchezaji, bitu ya kumulipa mchezaji, mshahara kumulipa, tutakupa nyumba, tutakupa gari, tutakupa nini. Sio Yanga atasumulia na wanani, atasumulia na Horoya. Horoya anasumulia pesa ngapi tuwape? Na ile pesa ngapi tuwape? Yanga alikuwa alishatuma barua anaitika. Unasikia? Sasa nani ya ofa ya Ulaya sasa?
Sawa, tumeshaona Makambo tayari ni mali ya Horoya. Je, kuna issue nyingine sasa hivi ya Ibrahim Ajibu, barua yake imesambaa sana katika mitandao kwamba naye anakwenda TP Mazembe, na wewe umekuwa ukitajwa kwamba ni miongoni mwa watu walioweza kuweka ile dili ikaenda kuwa hivyo. Je, tunafanyaje? Ikoje?
Ya kwanza mnafikiri mara moja kufuatana na ujinga wa watu. Unasikia? Watu wengi ni wajinga. Hawayum pia. Mnawaza TP Mazembe. TP Mazembe ya Moise Katumbi. Wamtwale mchezaji Ajibu anacheza Dar es Salaam, na kule kutimu Ajibu anacheza ni timu inafundishwa na nani?
Sahela.
Na Zahera Mwinyi mwenye iko coach wetu wa national team, na ule coach wa national team wa TP Mazembe anatumika na Zahera mu national team. Munawaza wanaweza tumtwale mchezaji moja transfer bila kuuliza Zahera mchezaji iko je, anajua mpia au yuko je? Mnawaza hata kuko dakika moja mtu anaweza kuwaza kama Mazembe hawezi kumuuliza Zahera, hawezi kufanya chochote. Yafaa kuwa mpumbafu.
Sasa ukweli uko wapi hapo?
Ukweli uko wapi? Ukweli iko TP Mazembe. Sijue wapi waliona Ajibu, wanaangalia mamechi, wanaona kama ni mchezaji mzuri, wakanipigia simu. Coach, si tunatafuta kutwala mchezaji mmoja kule kwako Ajibu. Utuambie iko je? Unasikia? Yeah. Nawaambia Ajibu mchezaji mzuri, Ajibu iko hivi. Aya, sawa. Gisi kocha ana confirma, acha tuandike barua akuye. Iko simple, ile wanaita simple ya chini sana. Simple njoo ile ya kusema kama hauwezi hata kuwaza mara moja. Mtu mwenyewe anawaza sema Zahera yuko mpumbafu.
Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kabla ya kuendelea na mahojiano yetu haya katika kipindi hichi maalum na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Tumerejea tena katika kipindi chetu maalum kabisa na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Mengi tumezungumza, lakini kipindi hiki kipo ili kutoa zile sintofahamu zote ambazo zimetokea kwenye klabu ya Yanga katika msimu huu ambao unaelekea mwishoni. Coach, kuna kitu umesema hapa kuhusu Makambo.
Yeah. Ndio.
Horoya ametoa pesa nyingi sana.
Ndio.
Lakini kuna wakati ilisemekana kuna klabu nyingi sana za Ulaya zimeleta ofa tena za pesa nyingi sana. Imekuwaje imeacha timu za Ulaya mkaja kwa timu ya Guinea?
Bo, unajua nalisikia ile mambo ya kwanza kujua kama wa agents wenye walikuwa wanampigia Makambo simu. Wale ni agents wa Cameroon, Cote d'Ivoire, Morocco. Wale wa agents wale. Eske viongozi wanajua kama wale wa agents wakati Makambo anaenda ku December anarudia Kongo. Walijua kama wale wa hawa wanakuja leo hapa sasa wanatoka Ulaya wa uongo. Wale ndio walitafuta kumkimbiza Makambo mwezi wa 12. Kindoki ananipigia simu. Coach, unajua kama Makambo anaenda Kongo, anabeba bitu yake yote. Hatarudia tena. Kweli? Mimi ananiambia sema nani iko hivi kuna mtu mgonjwa ni nini? Hapana coach. Hatarudia tena. Wale wa agents ndio walikuwa washamulipa. Makambo kuna visa mpaka leo ya Maroko, ngoja, visa ya Maroko ya kusema wakati alienda pale walitafuta kumbeba Maroko.
Sasa kocha,
Unasikia? Wale hawa hawa. Sasa Makambo nikampigia simu, nikamwambia wewe, hii vitu hawa unafuata wale watu wa ovyo wa agents wanakudanganya hivi hivi. Makambo akasema kweli, acha nirudi. Akarudi. Wale wa agents ndio wale wakakea na asema tuko na nani nyingine Maroko tunaweza kukupatia hivi. Na kisha wakatuma barua ya kusema kama timu moja ya Ulaya Beveren, mimi nacheza Belgium, nacheza miaka 6 Ligue 1 Belgium. Timu hii Beveren inakuita ukuye ufanye test. Test, unajua test?
Ya trial, majaribio ndio mbili.
Wiki hii mbili. Ile ni ofa au ni nini? Niambie kwanza. Ni ofa?
Ofa ni kusema kama mi napenda mchezaji na wapatia pesa hii kwa kununua mchezaji wako. Njoo ofa.
Lakini ilisemekana jamaa wametoa ofa ya kiasi kikubwa sana cha fedha.
Ngoja nikwambie, ngoja. Hakuna ofa. Hakuna ofa yoyote, hakuna ofa hata hii moja. Hii wanaandika magazeti Ulaya wanaleta ofa hivi ni uongo. Wale watu si walikuya hapa, biko hapa Dar es Salaam. Tunawauliza mtupatie ofa yenye nani? Oh, president wa timu aliniambia niwaambie. Ulishaona timu ya Ulaya? Mimi nacheza Ulaya miaka karibu 20. Timu ya Ulaya itume mtu waambie ofa ya kinywa. Haikuwake. Ofa ni naandika mie napenda mchezaji wenu nawapa pesa hii. Muko na barua. Horoya iliandika barua na kiasi wanasema wale watu wakati Makambo ana mbele haikwenda Horoya. Awalete nani yoyote, walituma tu ile barua yao akuye ende afanye test. Makambo akawaambia mie sipende test, siwezi kwenda timu na kama ikukamata kule, kama waonikamate nafanya test wanaona sio vizuri, itakuwa je? Unasikia? Akawaambia, akakataa. Sasa wale watu wakanyamaza. Kisha wanasikia Makambo ana enda Horoya, anasinya Horoya. Unasikia? Wale watu sasa wakatumia banani timu ya Yanga mail. Oh, una nani? Una huku Belgium tuko na nani? Uonize watu wa Yanga, ita mtu wowote kiongozi wa Yanga akuoneshe ofa ya ile nani yenyewe inaandikiwa.
Lakini kocha, labda tubaki tu kwenye kitu kimoja.
Hakuna, hakuna.
Vitu vingi sana ambavyo unavielezea hapa ni kana kwamba wote mawakala walikuwa wanawasiliana na wewe. Kwa nini wasingekuwa wanawasiliana na klabu ili kukuletea?
Wanani? Mi wale watu wa Ulaya mi sikuwa na usumina nao. Wale nakutaia wa Janso wa Maroko, sio mie. Wanasumina na Makambo nami mwenyewe. Makambo ndio mimi nakia kushituka kwanza ya kwanza ni Kindoki ndio ananiambia. Mimi sikuwa najua. Unasikia? Na hii ingine yote ya kusema Maroko manini ya, hii ya nani ya Maroko ya Ulaya. Sio mie. Wanatuma ku club. Wanatuma mail ku club wakati wanasikia Makambo alisha sinya Horoya. Sasa wao wakatuma email ku club wakisema sie tuko na nani tunatuma barua nani ya Makambo kuko club moja inampenda huko. Hakuna club moja inampenda. Wao wanjo wa agents wanaenda ku club fulani, bwana, sisi tunaweza kuwaletea mchezaji fulani. Mnaweza kuandika invitation. Unasikia? Mais ile haina offer. Wanasema kama offer wanawapatia dola Belgium inatoa euro 250. Uita uongozi wowote wa Yanga kuoneshe barua yenye ile Ulaya wanasema hakuna barua.
Sawa, tukiachana na Makambo, kuna mchezaji mwingine mpaka saizi ambaye ofa yake imekuja klabuni kwenye klabu ya Yanga.
Hakuna. Nani?
Tukiachana na Makambo, mambo yashaenda vizuri.
Ndio. Ehe.
Je, kuna mchezaji mwingine yoyote ambaye mpaka sasa hivi kuna ofa imekuja klabuni?
Off ya timu yoyote.
Ofa ya.
Mimi siaona hata club moja, hata TP Mazembe. Ajibu walituma barua ende kule. Mimi sijue vitu watasumulia naye. Siaona hata barua moja asema tie tunataka mchezaji wa Yanga, tu ofa yetu barua hii tunatafuta kumnunua kiasi hii, hakuna hata moja.
Msimu unaelekea kumalizika, tuseme umeshamalizika. Umekuwa na misuguano na wachezaji. Ulikuwa na naoza Kevin Yondani, yakatokea kutokea, akatoka akaja Ibrahim Ajibu, lakini kuna goalkeeper Beno Kakolanya.
Ndio.
Mpaka sasa hivi Beno umefikia wapi?
Beno mimi sina habari yake. Beno tokea alisema wanakata contract ya watakata aliomba wakate contract yake. Mpaka leo mimi siulizake mambo ya Beno, donc siwezi jua mambo ya Beno.
Malalamiko mengi yamekuwa ni kuhusu uchangishaji wa timu. Ulikuja na kampeni nzuri tu ya wanachama waichangie Yanga ili Yanga iweze kujitegemea, lakini mpaka sasa hivi unaonaje, umefanikiwa?
Uchangishaji? Ndio. Mchangio unaendelea, kulisha kuwa kiasi sio mbaya, kiasi mzuri, me kuna mchangio inaendelea dairi tarehe 18 kwa ile Diamond Jubilee, kuko ile mchangio mkubwa itakaofanya, me mchangio nayo inaendelea. Nafurahi kufatana na watu wenyewe wana ile imani ya kusema kama antuka timu yetu inafaa tuibebe si wenyewe, inaendelea vizuri.
Msimu unaisha, umejifunza kitu gani katika soka la Tanzania?
Kitu najifunza bo, unajua mie maisha yangu yote naliishi fasi yenye sheria iko hivi, unasikia?
Yeah.
Maisha yote naishi fasi sheria iko, hakuna hata ukakuwa maskini hauna chochote, me kama una problem na mtu mnaenda justice, justice itakata. Hata ukakuwa tajiri Ufanye utoe pesa unapenda. Huyu maskini kama iko na sheria wanampa sheria yake. Haiwezekani wakupatie sababu uko tajiri. Me ile gisi mimi naliishi fasi ya kule na hapa gisi wakati mimi nakuya hapa kufata ngamo mpira unachezeka, sio vile, hakuna sheria. Hakuna sheria. Ile ndio inani nashangaa inanizungusa kichwa.
Mara nyingi sana wamekuwa wakizungumzia kuhusu sheria nini, vitu vingi ambavyo viko negative na ligi yetu. Je, tuelezee mazuri basi ya mpira wa Tanzania kwamba na fly mpira wa Tanzania upo hivi na hivi na hivi.
Mazuri ni nini? Mazuri ni kuona kama Tanzania kufatana na mainchi yote ya Afrika. Tanzania inashindia nchi yote ya Afrika ya watu weusi. Kuliko Afrika ya wazungu ya weupe Morocco, Tunisia, Algeria, Egypt, ile tofauti. Na hii ya watu wa Afrika mweusi hakuna hata nchi moja inakaribia Tanzania. Tanzania inawashindia wote kufatana na washabiki namna wanapenda mpira. Unasikia? Na ile kwa ile historia ya timu hii Simba Yanga. Unasikia? Na ile iko unique. Unique ni kusema ni peke yao Afrika mzima. Na ile ndio kitu mimi naona ya maajabu. Na ile kitu ya maajabu ingepashwa kupandisha ligi na niveau ya ligi. Unasikia? Inapaswa kupandisha niveau ya ligi sababu mamechi yote ile matimu inaenda inacheza, uwanja unajaa. Unasikia? Sasa nani kitu ya mzuri naona matimu ingine inateseka sana. Unasikia? Inateseka sana. Mimi naangalia, nikupatie mfano wa mwisho. Tunacheza mechi ya mwisho hapa na tunacheza na nani? Juzi kutwa hii. Sijue tena inanipotea.
Biashara.
Hapana biashara. Hapa stadium hapa tunacheza na Hii nani?
Mbeya City.
Ruvu Shooting.
Yeah.
Tunacheza na nadhani Ruvu Shooting nadhani. Meila bwana. Unaona kitu inanishangaza. Mazoezi asubuhi. Tutacheza kesho. Saa 4 saa 5 tunamaliza mazoezi. African Lyon. African Lyon ataenda kucheza Shinyanga, ayaondoka. Hawaondoka. Unaenda Shinyanga kesho utacheza saa 10 au yaondoka. Unasikia? Ile njoo naona kama matimu mingi wiko na nani sana na roho ya mpira, wanapenda mpira ila kufuatana na magumu yao mpira uko nguvu sana, nguvu sana kwao sababu matimu mingi haina ile nani uwezo wa kusema kama tunaweza kusafiri vizuri kwa kutayarisha mechi yetu vizuri.
Kiacha yale malalamiko ya jumla, wao wanasema kwamba timu ndogo zinapocheza na timu kubwa, hasa Simba, Yanga zinakuwa zinakamia sana, lakini zikicheza wenyewe kwa wenyewe unaona mpira ni wa kawaida sana. Hii nayo imekaa vipi?
Ya, sikuelewi vizuri pale.
Yaani timu ndogo kucheza nazo, ya timu ndogo Ya mcheza nayo.
Timu kidogo tukacheza nayo. Si Yanga.
Unaona power inakuwa kubwa, nyinyi Yanga power inakuwa kubwa.
Ndiyo.
Lakini wakikutana wenyewe unaona mbona mpira wa kawaida sana. Hii ni vipi?
Ile ni vipi? Ni kusema kama duniani mzima matimu ya kidogo ikacheza Barca, ikacheza City, inakuya na nani, wanajua itakuwa mechi nguvu, wanajitolea leo inafaa tuoneshe kama tunaweza kuwapiga. Unasikia? Mechi inakuwa ngumu, inakuwa ngumu sana. Unasikia? Me ukiangalia matimu ingine, sasa nikupatie mfano, unacheza na timu za nani huyu Lipuli, unacheza naye anatupiga. Wiki inapiga, anaenda ku timu ingine nyiko ya mwisho inampiga hii tatu, anarudia tena hapa, anacheza na nani Singida Alliance, anampiga tena tatu. Utasema nini? No, wale pia wao ni Yanga. Kama ni siku ya Yanga basi leo ni kufa na kupona. Unasikia? Ile ni kawaida duniani mzima.
Lakini tukitazama msimu huu kocha Lipuli wameifunga Yanga mara mbili kwenye ligi na katika mechi ya kombe la FA Azam Sports Federation. Mara ya kwanza kwenye ligi haukuwepo, mara ya pili kwenye FA ulikuwepo na mkapigwa. Unadhani nguvu ya Lipuli ipo kwenye nini?
Basi nguvu ya Lipuli ni Zahera. Nguvu ya Lipuli ni Zahera. Zahera akakua kukua. Nani? Tuliwina mamechi karibu 4 Zahera akukua. Lipuli anatufunga, alitufunga ile siku alicheza kutushindia, wanatufunga. Haiko asema ni kufatana na hivi na hivi. Kagera alipiga Simba mechi kipindi ya kwanza, mpia kipindi ya pili. Mtauliza sababu gani? Walifunga Kagera ile siku alikuwa na vizuri anampiga.
Si kwamba wamewazidi.
Ni mpira.
Wamewazidi na mbinu tena zimeshindikana kabisa kuweza kupindua matokeo.
Hakuna. Ni mpira. Hakuna. Ni mpira, ni mpira. Ni mpira. Hii mpira iko ni vile kuko saa moja unaweza kuwa miaka 7 mnaenda fasi moja, miaka 7 ile fasi kila mara mnapigwa.
Unasikia? Kuna siku ingine tunaji tuliwapiga. Tuliwapiga mechi ya kipindi ya kwanza hapa kwetu. Tuliwapiga. Sasa na wao wakatupiga mara mbili na kwa history. Haina history.
Naam, kocha Mwinyi Zahera anasema kwamba vipigo kutoka Lipuli ni sehemu tu ya mchezo. Tupate mapumziko mafupi kabla ya kuendelea na kipindi chetu. Naam, tumerejea tena katika kipindi hiki maalum kabisa na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera akielezea mambo mbalimbali aliyokumbana nayo, anayoyaona na ambayo pia anayatarajia katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kocha, tumemalizia na ishu ya usajili.
Ndio.
Ukasema kwamba hakuna ofa yoyote ya Ibrahim Ajibu ambayo imekuja klabuni zaidi ya kuona tu barua katika mitandao.
Ajibu hawezi leta ofa sababu contract yake inamalizika.
Lakini Makambo umeshakiri kwamba wameshamalizana na Yanga atapata pesa nyingi sana.
Ndio.
Yanga mpya unaionaje? Maana kuna maneno mengi mitandaoni. Kuna ishu ya kiungo wa Simba Jonas Mkude anahusishwa kuja Yanga.
Mkude.
Mkude unamjua, lakini uwezo wake ukiletewa?
Sina ile habari. Namjua. Mzuri sana. Mimi wakaniletea anaweza kumkamata. Ni mchezaji mzuri sana. Mimi sina habari ya Mkude Yanga.
Sasa
Sina habari kwa siku ya leo antuka sina habari.
tuelezee kuhusu Yanga mpya sasa.
Yanga mpya.
Yeah.
Bo Yanga mpya niko kama timu yoyote mpya, timu yoyote kubwa, kufatana na tunafanya analysis. Tunaangalia mwaka huyu kitu gani ilikuwa kutukosea sana kwa kufanya difference. Kuna saa moja hata kama wanawaibia unaweza kufanya difference. Unasikia? Referee hawezi kukatala goli 7, hawezi kukatala goli 3, goli 4, anaweza kukatala moja 2.
Sasa okay.
Unasikia? Ngoja nikwambie. Kufuatana na ile yote tunajua kitu gani ilitukosea, nafasi gani mchezaji alitukosea kwa sie kuongeza nguvu ya timu. Na ile mwaka utakaokuja kufuatana na ile tukaangalia kama inafaa tukue hivi tayari na wachezaji fulani, nombre fulani wenye wanaweza kusaidia timu.
Ukitazama kikosi chako ambacho kimemaliza msimu wa ligi, labda ni nafasi zipi ambazo zilikuwa zinakupa shida sana kwenye kupanga kikosi wakati ligi ikiendelea?
Ndio. Fasi mingi mbele, katikati, nyuma, yote ilikuwa inanipa shida. Mbele sio fasi moja, kuna fasi 3 4. Katikati kuna fasi 3 2, nyuma kuna fasi 4. Ndio kila fasi, kila mstari kulikuwa kitu yenyewe ilikuwa inanipa shida. Kila mstari, timu nzima.
Kwenye timu, kwa hiyo ni timu nzima ilikuwa uelewelewi.
Hapana wachezaji wote. Kule nakwambia kule mbele kama unacheza na 2 4 3 4 2 2 system.
Yeah. Ndio.
Kunaweza kuwa fasi ya huku ya huku na wale wawili na nini. Kunaweza kuwa moja wa hapa ananipa shida, moja huko ananipa shida. Unasikia? Ndio huku mstari wa mbele wananipa shida, katikati kama unacheza na midfield, saa nyingine wote wawili wananipa shida. Au kuna moja ananipa shida. Unasikia? Donc mstari wa hapa na wa hapa na wa hapa wote kulikuwa shida kidogo kidogo.
Lakini kocha, hiki kikosi karibu chote ulikisajili wewe. Yaani umeanza nacho msimu.
Hii inaanza.
Au ilikuwa? Yeah.
Hii tunamaliza.
Yeah.
Nalisajili Makambo tu ndio mwenyewe mimi naleta na Kindoki. Wachezaji wengine wote sio mimi naliwasanya.
Wewe uliwakuta tu kwenye kikosi, yani ukusema kwamba bana mimi huyu na usimtaki.
Wanakuwa wananipigia simu coach, tulimsanya mchezaji fulani. Simjue, sijui namna anacheza. Oh, mchezaji mzuri wa nini? Nani alikuwa mwaka huyu? Kaseke.
Yeah.
Faisal. Okay? Mohamed Issa. Nani tena alikuwa mwaka huyu?
Jafari.
Nani?
Jafari.
Jafari.
Yeah.
Na nani mwingine?
Boban.
Boban njoo ule mie kipindi ya pili nikamuona nani?
Kipa yule.
Kikipa gani? Kindoki.
Kipa beach soka alikuja yule kipa mwingine.
Kindoki kichwa nani amsoka sikuwa najua ni nani.
Sasa kocha kitu kimoja.
Wananipigia tu simu alifai Faisal.
Subiri kocha kitu kimoja. Kulikuwa na dirisha dogo. Kwa nini wakati ule ukupendekeza kwamba bana mchezaji huyu na huyu simuhitaji, nipe huyu na huyu ili timu yangu iweze kufanya vizuri?
Ngoja kipindi ya pili naliwapa wachezaji wenye walipashwa kusumulia na viongozi.
Sasa ikawaje?
Kenya, unasikia? Kenya kulikuwa karibu wawili. Muganda moya, Muganda moya na nini tena? Muganda moja, huyu wa nani wa Mwadui mwenye alienda KMC. Wachezaji wane wale wa Kenya, Mwadui na nani. Mimi naliwapa viongozi mpaka mwisho, wanasema saa 10. Saa 6 wanasema usiku wakati nani nafungwa. Lisha nafungwa. Mnaita saa 5 au saa 6 usiku?
Saa 6 usiku.
Saa 6?
Ndio.
Saa 6. Pili dirisha lafungio. Wanasikia? Mpaka saa 2, saa 3 wananiambia mambo yote iko sawa kwa ile wachezaji wote nalopatia majina.
Na wa Kenya na wote wananiambia sawa. Unasikia?
Ninaamini kitu kimoja.
Ngoja. Ngoja nikwambie.
Okay,
Inakuwa saa 5 ndio wananipigia simu, coach, unaona mchezaji wa Mwadui Kemsi anamtwala. Oh, inakuwa hivi. Na ule wa Kenya ikuwa hivi jua nini? Mimi naambia inabakia saa 1. Ndio mnaniambia ile. Jana asubuhi nauliza mambo iko je? Mnaniambia yote iko sawa.
Walikudanganya.
Sijui kama walinidanganya, mimi wananiambia vile. Kisha wakati wanakia kuniambia ile saa 1 kudirisha ifu, wanaanza kuniletea ile wanaita reason, sababu. Oh no, coach unaona ule njoo yeye alituambia mpaka hivi atasenya, sasa anatuambia anatupigia simu sasa hivi, oh, ule kulikosa pesa hivi. Sababu gani mkuniambia kulikosa pesa? Mimi naliwaambia, uliza Hussein Nika. Nikamwambia ile dola 10,000. Mungeniambia mimi nawapa dola 10,000. Mnanirudishia. Sasa mimi mnakuwa kuniambia hii wakati huyu asema ule mchezaji wa Kenya alikuwa analomba tena sababu hivi fulani. Mungeniambia mimi nawapa pesa, mnanirudishia. Unasikia?
Ndio.
Wachezaji nakwambia Makambo peke yake na Kindoki ndio wachezaji wenyewe mie wakati ligi inaanza wenyewe nalijua, wale wengine wote sikuwa najua.
Kocha, pamoja na yote yametokea, uongozi umekuletea wachezaji ambao kidogo hauna, yani haukuwapenda. Kuna wakati ila
Haikuwa sema sikuwapenda. Haikuwa sema sikuwapenda. Unakataa mtu simpende wakati nakwambia bwana, huu mtu unamuona je? Mimi naona sasa iko hivi leo. Mimi nikakwambia bwana simpende. Njoo ile utasema auwapende. Mimi hakunipatia wale wachezaji. Mlisha sinya mchezaji. Takwambia simpende. Tofauti. Unakataa mtu wakati wanakuya coach mchezaji huyu. Iko hivi anacheza hivi hivi. Wamisho na huyu sio vizuri. Ile njoo utasema haukuwapenda. Mimi hawakunipatia wachezaji.
kwa hiyo ulikubaliana nao kwamba okay sawa, mmeniletea hawa nitapambana nao.
Walisha sanya, waiko pale wanaisha sanya, taenda na wale wale.
Kwa hiyo sasa hivi, kwa hiyo huwezi kulaumu uongozi wala wachezaji ambao umeletewa
Na ndio tukaenda nao. Wale wenyewe waliniletea.
kwa kile ambacho kimetokea msimu huu kushika nafasi ya pili.
Msimu huyu.
Yeah.
Msimu huyu. No, msimu huyu kuko wachezaji wenyewe mie nalichakula. Unasikia? Pale inakuwa kuonesha kama mimi nachakula mchezaji huyu na viongozi msimu huyu awe kuna mwongozi mwenye anaweza kusema coach, huyu mchezaji iko hivi iko hivi iko hivi tunakuletea, haiwezekani.
Labda kocha, kitu kimoja, tunajua kwamba wewe ni muwazi na unapenda kuongea kitu mtu akuelewe. Kuna wakati Yanga alikuwa anakosa sana magoli, ukasema kwamba kwa magoli wanayokosa haya hata mama yangu mzazi akija anaweza kufunga.
Magoli ya.
Unadhani ilikuwa ni kauli?
Uliniuliza swali moja hapa kusema fasi gani ilikosea. Unaona ile nayo ni nani?
Yeah. Yeah.
Iko nani? Makambo anaingiza goli 17 bila hata penalti moja.
Yeah. Moja.
Ningekuwa na Makambo sasa vile wawili.
Eh.
Ningekuwa namna gani mwaka huyu?
Ulishindwaje kutengeneza Makambo wawili kwenye kikosi chako?
Na nitawachezesha namna gani? Utawalipa namna gani? Na utamtoa wapi? Na nitafuta kuyenga na ule wa Kenya, striker wa Kenya. Dirisha kidogo.
Ndio.
Ule striker wa Kenya ule. Hapa alishaingiza magoli karibu 15 Kenya. Unasikia? Ule striker ule angekuwa na Makambo tungemalizana. Unaniuliza ni sababu gani sikutia? Basi ningemlipa nani na ningefanya je wakati mimi nalichakula striker waniletea wakuniletea.
Sasa tuizungumzie Yanga mpya sasa. Msimu umeshamalizika sasa. Unasuka kikosi. Nafasi zipi utazipa upendeleo mkubwa sana kwamba nataka mchezaji wa aina fulani, aina fulani, aina fulani?
Natafuta namba 1 goalkeeper, namba 2 natafuta central back, natafuta namba 3. Kule nyuma kila fasi natafuta mtu. Katikati natafuta namba 6, natafuta namba 8. Pembeni wing natafuta wingi wawili, wingi wawili. Kule striker, wa striker hawa wawili. Sawa.
Sasa kocha, hicho
Karibu wachezaji 10, 11.
si kikosi kizima hicho.
Ehe. Kikosi kizima.
Utaanda tumezoea usajili, mtu anachukua labda wachezaji watatu wanne, anapachika hapa na hapa, timu inaenda. Lakini wewe sasa karibu 11 wote unataka uwasajili, maana yake unaacha 11 wengine.
Kunawezekana kutosha nani mpia ni nini? Mpia ni kusema kama mwaka huu inafaa tukuwe na wachezaji sa vile 28, 25, okay? Kwa wale wachezaji 25 inawezekana kunaweza kuwa 25, kunaweza kuwa 12 wanaweza wakatoka. Kuna 12 wanaingia, mnakuwa tuna ile 25.
Kuna mchezaji anaitwa Tuyisenge, unamfahamu Tuyisenge?
Tuyisenge anatoka wapi?
Yeah.
Mimi simjui.
Tuyisenge umjui? Wanamsajili tena sasa.
Wanamsajili wapi?
Yanga anakuja Yanga nasikia Tuyisenge.
Tuyisenge anatoka wapi?
Yeah, Tuyisenge. Ni striker.
Sroika anatoka wapi?
Yeah. Anatokea jirani hapa.
Mie kwa sikia leo anacheza timu gani?
Kila siku watu wanaandika kwamba Yanga anataka kumsajili Tuyisenge. Hujui?
Uniambie anatoka timu gani? Niambie.
Labda kwenye kichwa chako ile Yanga ambayo labda wewe una
Mie ule Tuyisenge, mie leo hii siaona kiongozi wowote aliniambia coach, tulisha sainya Tuyisenge. Kwanza wachezaji wa mpya. Hakuna hata mmoja anasainya, hakuna hata mchezaji huyu mmoja wa mpya alisainya.
Katika hizo nafasi ambazo umesema
Hakuna. Wachezaji wa mpya wote wenyewe tunasumulia nao walishaleta ile wanasema accord. Accord mkifaransa inasema tunakubaliana.
Okay.
Okay? Mais hakuwa hata huyu mmoja anasinya.
Umesema unataka kusajili wachezaji karibu 11. Mmeshazungumza nao hao?
Sinjo nakwambia wote walishaleta accord, walishakubaliana nao, inabakia sasa tusainya nao.
Hao ni wako wako lakini au umeshakubaliana na uongozi kwamba mimi nataka hawa?
Wale nani viongozi wanajua wachezaji wote wenyewe tulishakubaliana nao. Wote wanajua.
Umeshakubaliana nao? Ukiwatazama wanaweza kuleta changamoto katika ligi hasa kukompiti na timu kama Simba, Azam.
Mimi siwezi chakula mchezaji mwenyewe alete competitive. Tuliona Makambo. Sasa mimi nikakuletea wachezaji saba ni saba sawa Makambo. Siwezi kuleta mchezaji mwenye hawezi competitive.
Umekuwa ukizungumza sana kiasi kwamba hata mashabiki wa timu zingine wanasema huyu kocha mbona anaongea sana? Timu ina mtu maalum, ofisa habari wa kuzungumza, lakini kocha wewe umekuwa unaongea sana leo hiki mara hiki mara hiki.
Ni juu kosa sababu ule kocha sababu kocha anawaza sana. Unasikia?
Ndio.
Na ule kocha iko na vision ya mpira.
Uone kama focus inatoka sasa.
Ngoja nikwambie, kocha iko na vision, kocha anacheza nani maisha yake yote anacheza mpira ku matimu juu. Unasikia? Professional. Kocha anasoma masomo ya mwalimu ya juu.
Yeah. Ndio.
Okay?
Ndio.
Wakati unacheza mpira juu, unasoma masomo ya mwalimu juu, unapaswa kuwa na vision ya mpira namna nyingine. Unasikia? Sasa wakati mimi nasema ile vision ya mpira mimi najua. Unasema nasema sana. No, mwe mnaona anasema sana, mimi nasema kawaida.
Labda kuna kitu kimoja mashabiki wangu wanakupenda sana. Unafikiri ndio sababu labda muda mwingine unaweza ukaamua kitu chochote kile kwa sababu najua Yanga hawezi kunifanya kitu sasa hivi kwa sababu mimi ni kocha wao, wananipenda na nafanya vitu vyote hivi.
Mie niko mwalimu duniani, mwalimu wote wanaweza kumfanya kenyo wanapenda. Viongozi wanaweza kumfanya kitu wanapenda, washabiki wanaweza kumfanya kitu wanapenda. Hakuna mwalimu duniani mwenyewe anaweza kusema mie hawezi kunifanya chochote. Hakuna.
Kwa hiyo unaamini muda wote Yanga wanaweza kukuambia bwana Zahera nenda, tunataka kocha mwingine.
Hakuna. Yeah. Kazi yetu ya walimu ni vile, wanaweza kukuambia saa yoyote. Wanaweza kukuambia saa yoyote. Hakuna, angalia, nitaie kwanza mwalimu mwenye duniani awamwambia vile. Zidane, Zidane, Alex Ferguson, yeye mwenyewe Alex Ferguson, abiko wengi.
Alex Ferguson, Man U aliondoka mwenyewe.
Me karibu ukataya 10, karibu watatu ule unasaya Ferguson, Zidane, me saba, hata kama uliwina bikombe 10 fasi fulani, kuna siku moja hapa iko hivi wanakutoa.
Sasa
Wanakutoa. Hakuna mwalimu mwenyewe iko na nani anaweza kuwa sasa minjo na hakuna.
uhusiano wako na viongozi wapya walioingia madarakani saizi upoje?
Viongozi wa mpya tunasikilizana mambo vizuri, vitu yote wanafanya wananiuliza, wananiuliza coach iko aje, hawafanyi kitu bila kuniuliza. Ile ni vizuri sababu wanajua kama tunaweza kupata shauri, tunaweza kumwambia hivi, mnasumulia, olea kufanya vitu bila kusumulia. Unasikia? Sasa hii nakwambia wakati nani Jafari anakuja kufanya mazoezi na sie pale. Si alikuwa mazoezi bila hayasanya.
Yeah.
Wakati mnamsanya ana contract, kisha ndio mnakuja kuniambia alishakuwa karibu wiki moja na kufanya mazoezi. Mngepaswa kuniuliza coach, mazoezi yake ilikuwa je? Unasikia?
Ndio.
Sasa pale mimi ndio naweza kuambia no, iko sawa, mnaweza kumsanya. Na unaona aje? Mnaweza kusema mumsanye mwaka moja kufuatana na kaliti yake au miaka 2 au 3. Unasikia? Naona ni mtoto iko na miaka kidogo, tukampa miaka 3, tunamkinga sababu akaendelea, saa nyingine sisi tutapata faida kumuuzisha. Mwe mnamsanya tu hivi amuulize coach. Haiwezekani, haifanyikake.
Labda kocha, wewe ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DRC ambayo itashiriki kombe la mataifa ya Afrika AFCON.
Mwezi ujao huko Misri. Tanzania pia itashiriki.
Ndio.
Kwa unavyotazama timu hizi mbili, labda ushiriki wake utakuwa vipi katika michuano hii?
Ya Kongo na ya Tanzania.
Ya Kongo unaijua, Tanzania unaijua, sababu mpira wote wa Tanzania unaujua.
Ya. Bon, mimi najua kufatana na hii wanaita eliminatoire. Hii mbele ya kuwa qualification kwa wewe kwenda MC. Tulicheza mamechi sita. Tanzania akacheza Uganda, akacheza nani Lesotho, akacheza Cape Verde, banini.
Lesotho, Cape Verde.
Kufatana na ile hakuna hata nchi moja ilipita rahisi.
Ndio.
Mainchi mingi ilikuwa mamechi ngumu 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 ngumu. Unaenda Komoro yenyewe hata mtu akawa anajua kama wanachezaka mpira kule. Unasikia? Anaenda kule Cameroon anapigwa, Morocco anapigwa, unaenda kucheza nani Burundi. Nani anapigwa, Gabon anapigwa, Ghana anapigwa na Kenya. Ile zamani haikukuwaka. Unasikia? Haikukuwaka. Me hapa sasa mainchi yote mpira ulishakuwa hivi. Kuna wakocha ma national team ya mainchi mingi yote inakuwa na wakocha wazuri, mambo inakuwa hakuna tena mdogo mkubwa, kuko mdogo mkubwa wa jina me uwanjani udogo haonekane tena. Donc ikakuwa Tanzania, ikakuwa Kenya, ikakuwa Burundi. Hii AFCON mtaona ma surprise. Matimu inaweza kupita. Sababu gani? Ya kwanza, nani wa kwanza na wa pili wanapita. Na kuisha watatu ile group sita. Kuna watatu wane wanao watapita. Sababu gani hawezi kumpatia Tanzania bahati?
Kuna wachezaji wako wapo katika timu ya taifa ya Tanzania.
Chance. Tanzania anaweza kupita. Eh?
Kuna Kevin Yondani, Faisal Salum, Ajibu, Gadiel.
Faisal, Gadiel. Yeah.
Hawa unaonaje wewe ushiriki wako utakuwa vipi kwenye AFCON?
Bo, nadhani kama kufatana na nani historia ya nani ya Tanzania ilikuwa kipindi mrefu sana waende AFCON. Hapa sasa wachezaji watakuwa na ile motivation yenye watu wengi wanaweza wakashangaa. Ha? Gisi unasema wa Kevin Ajibu wataonekana. Kwa zamani sana wachezaji wanana waonekane. Ile njoo watu wengi watashangaa, wanaona tu Senegal, Algeria. Kipindi tulienda Gabon. Eh? Wale watu wawili walitoka kipindi ya kwanza na walikuwa na group ya Uganda, walikuwa na group ya Zimbabwe. Unasikia? Walitoa. Na hapa sasa Kevin wanaweza kufanya nani makubwa, Ajibu wanaweza kufanya AFCON kubwa na nani. Mimi watapita, wanaweza wakapita. Wanaweza wakapita.
Lakini kundi lao gumu kidogo.
Kipindi ya pili. Nani ngumu, hata kama iko ngumu. Mimi nakwambia ni timu tatu itapita. Wanaweza kuwa katika ya timu tatu.
Sawa.
Ha.
Mkataba wako na Yanga unaisha lini?
Mkataba wangu wa Yanga sijui.
Mshazungumza lolote lile?
Basi mkataba wangu sijui tena miaka ngapi nalisanya na Yanga, sijui.
Hujui chochote kile?
Sijui. Mimi nafundisha tu.
Kwa hiyo wewe mkataba wako ulisaini na Yanga au ulisaini na nani?
Basi tasina na mtu gani? Nalisina na Yanga. Nikaenda soma, nitakwambia kesho kuna.
Lakini kuna kitu kimoja. Wachezaji hawa karibu wote wana kila siku wanalalamika mishahara nini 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 nini, na msimu ujao una focus kitu gani msimu ujao, kwamba nitafanya kitu gani na timu ambayo bado wanakusanya michango na mambo unaona jinsi yanavyokwenda
Swali mzuri ile. Swali mzuri sana.
na kisaikolojia pia ili uweze kufanya vizuri.
Ya, swali mzuri, swali mzuri. Na ile naliambia nani? Wachezaji watakuya wanatoka kwa matimu nzuri yenyewe hawana ile problem yoyote.
Ndio.
Unasikia? Mainchi yao hakuna problem. Ile naliambia viongozi ni lazima kusanya mchezaji sio shida, kumlipa ndio shida.
Ndio. Ndio shida.
Unasikia? Na ile viongozi yuko na mpango ya kutayarisha kweli hii nani ligi inaanza, biko na mpango wa kutayarisha namna gani kupata pesa ya nani. Hii mpango iko. Mpango iko. Itakuwa tofauti na mwaka huu.
Ikitokea labda umeondoka sasa hivi, ukiambiwa bwana izungumzie Yanga ni timu ya aina gani?
Nikiondoka kwenda nafasi nyingine.
Yaani imetokea bana mimi sasa hivi naondoka Mwinyi Zahera. Mtu unakutana naye uwanja wa ndege pale akwambia bana hebu niambie Yanga ni timu ya aina gani labda hivi. Utamwambia nini?
Taambia Yanga timu nzuri sana. Sana, timu nzuri. Yanga ni timu yenye wana watu wenye wanapenda kushindia. Mtu anapenda Yanga kushindia mke wake. Mtu anapenda Yanga kushindia mtoto wake. Ile ni timu ya watu yenye siaona duniani yenye kuna washabiki wapenzi wa kupenda timu saa ile. Kweli. Ile ndio neno tu nakamata mwanangu kichwa yangu. Ni timu nzuri.
Nikushukuru sana coach.
Haya, asante sana.
Asante sana. Siku nyingine nitakualika tuweze kuzungumza vitu mbalimbali vya kuhusu msimu ujao.
Haya, inshallah.
Asante sana. Kipindi hichi kilikuwa ni maalum kabisa kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yameikuta klabu ya Yanga katika msimu huu, na vile vile kocha amejaribu kuzungumzia mambo ya matarajio yake ya msimu ujao. Kwa heri.